Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baba Levo amethibitisha wazi kuwa tayari amekwisha kununua kiwanja na plani aliyonayo basi ni kujenga sanamu ya msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu ukaribu uliopo kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na official Baba Levo. Mbali tunakuwa wote hawa wawili ni wazaliwa ama watu ambao asili yao ni mkoa wa Kigoma, lakini mara kadhaa pia Baba Levo amekuwa akitoa ahadi mbalimbali na kusimama front kabisa kumkingia kifua Diamond Platnumz, lakini katika hili pia limeshtusha wengi na kuchekesha wengi kwa namna moja ama nyingine, na kuendelea kusema kwamba huyu jamaa huwa anawaza nini katika haya mambo ambayo anakuwa sometimes ana announce kupitia sehemu mbalimbali ama platform ambazo anakuwa anazitumia. Kupitia Instagram account ya Baba Levo ameposti picha ambayo inaonyesha taarifa ya nukuu ya kauli yake ambayo amedai, nimenunua kiwanja Kigamboni, nataka mjengea sanamu Diamond Platnumz. So akaiposti alafu akasema kwamba kwenye caption kwamba simtanii, nimenunua na najenga kweli. Sasa siku kadhaa zilizopita utafahamu kwamba Baba Levo aliposti picha ambayo tayari amekwisha patiwa kiwanja pande za Kigamboni, na hiki ni moja kati ya vile viwanja ambavyo viligawiwa kwa wale washindi wa shindano la Cheka Tu Comedy Search kwa mwaka 2021, na moja kati ya watu pia waliokuwa blessed kupata viwanja ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi Media akiwemo Baba Levo kupitia kipindi chao bana cha Mgahawa. Sasa plani zikawa nyingi na watu kuuliza atafanyia nini kiwanja chake, japo kwenye caption alidai kwamba watoto wake bana wamepata pa kujibanza. Watu wakamcheka sana, wakasema mpaka umri huo Baba Levo ulikuwa hujawatenzea mazingira watoto wako ya kujibanza, usitutanie bana. Alidai kwamba atahakikisha watoto wake wanapata sehemu ya kujibanza yenye upepo. Umeona eh? Ilikuwa ni kama siku 7 hivi zilizopita, lakini hii akaiposti kama siku 3 zilizopita na ikazua maoni mengi sana, watu wakijiuliza hivi Levo baba unawazaga nini mzee kwenye kauli zako kama hizi? Naomba nisome comments alafu turudie ahadi mbalimbali mbali na hili la kumjengea sanamu Diamond Platnumz ambalo ameliahidi Baba Levo. Kwenye comments jamaa anasema, huyu anaitwa Bryson Godfrey 9 anadai kwamba huyu Baba Levo levo zake za uchawa zimeshavuka sasa, aitwe tu kunguni. Jamaa anamuona level ya uchawa Baba Levo ni next level, ila sio music, so aitwe kunguni. Mo Official amedai kwamba jenga Baba Levo, huyo ni hazina ya taifa. Umeona akisupport kuhusiana na Diamond Platnumz kujengewa sanamu na Baba Levo. Lakini pia J Mori akadai chawa aliyevuka viwango vya uchawa huyu ni Kupe. Baba Levo noma. Zabron Olio akadai kwamba fanya kweli Jombi, akampongeza kwa kumpigia makofi, ila kuna jamaa kaja akasema kwamba mjengee mmeo, maana ulisema unataka umzalie watoto watatu. Umeona comments kama hizi eh? Ndio maana nikakwambia baadaye pia nitakukumbusha kuhusiana na kauli ambazo amewahi kuzitoa Baba Levo akiahidi mambo mbalimbali kuhusiana na kuyafanya kwa ajili ya Diamond Platnumz. Tunafahamu moja kati ya mijadala ambayo ilizukaga kipindi cha nyuma kuhusiana na Baba Levo na ahadi zake kwa msanii Diamond Platnumz ni hili ambalo jamaa amecomment hapo chini, na itakumbukwa tu miezi kadhaa nyuma Baba Levo aliwahi kudai kwamba anamshangaa sana Zuchu. Yani Zuchu kama vile anachezea hivi bahati, anadai kwamba yeye kama angekuwa na uwezo basi angeweza kumzalia hata msanii Diamond Platnumz, angebeba mimba nini ujauzito alafu akamzalia, japokuwa alikuwa anaongelea tu kuhusiana na masuala ya fursa. Alikuja akasahihisha baadaye akadai kwamba alikuwa anaongelea masuala ya fursa, jinsi gani ambavyo yeye anatamani kama angekuwa na fursa hiyo ya zaidi kuvuka ukomo huo basi angeweza kufanya kitu kama hicho. Moja kati ya comment ambayo huwa inamtafuna sana Baba Levo hata inapokuja suala la ushindani ama kuzungumziwa nini, huwa linasababisha watu waweze kumuona Baba Levo kama alivuka sana mipaka. Si mara ya kwanza kwa msanii Diamond Platnumz kuingia katika mijadala kama hii ambayo ameizusha Baba Levo ya kutamani kumjengea sanamu Diamond Platnumz. Tunafahamu pia kwa mara kadhaa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewahi kuongelea points kama hii bungeni, wakidai kwamba kwa mambo aliyofanya msanii Diamond Platnumz ana haki ya kuweza kutengenezewa kitu kama kumbukumbu ama heshima kwa namna ambavyo yeye amelitendea taifa lake, namna ambavyo ameweza kuipeperusha bendera ya taifa, lakini pia namna ambavyo anaendelea kutangaza lugha yetu ya Kiswahili kwa namna ambayo anaitumia kupitia sanaa yake. So imekuwa ni moja kati ya mijadala ambayo mara kadhaa inapoibuka hupata maoni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumzia katika namna ambayo anaona inakaa katika Namna hiyo. Sasa sio mbaya nikaendelea kupita na baadhi ya maoni ya watu katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo Baba baada ya kuweza kuposti hili chapisho ambalo nimetoka kuelezea hapo mwanzoni, kwa sababu zimekuwa nyingi sana, si mbaya tukapita nazo then tukarudi kwenye updates mbalimbali pia uweze kuzifahamu. Dimore amedai kwamba amefanya nini ndo ajengewe tena, unamjengea kama nani wewe? Umeona eh? Yeye amemuuliza tu. Lina Ford yeye amekuja na kukanusha, akadai kwamba sio Mungu huyo, afu akaweka emoji fulani za kukataa kabisa. Lakini kuna jamaa anaitwa Anwari Mafita, yeye amedai linatakiwa kaka katikati ya city pale Kigamboni, mbali sana bana. Umeona eh? So inabidi kae katikati ya mji kabisa. Godfather Timi pia akaja akadai kwamba kwa nini asifanye pale Posta au Kariakoo, kwani kama vile unaona Kigamboni limeenda mbali sana. She King anadai kiwanja umenunua au umepewa. Amos Joseph yeye akaja akadai kwamba sawa bana Blue Chawa, akawa hana kipingamizi, ila kuna huyu anasema inapendeza, fanya kile unachokiamini, akamtaga official Baba Levo. Huyu jamaa anaitwa Angelico. Baron Kagoma akasema sawa, tunachunga tuone. Lakini pia Juma Star akadai safi, chawa wa kuigwa sio yule aliyehamia Simba, na kusema atatembea utupu akitaka tumfanyeje sijui. Wanamzungumzia Mwijaku DC wa Instagram, ndo wanamzungumzia hapo. Saidi Magombana 9 anasema uliposikia Rayvanny jana ile habari yake kuwa wasanii tusapotiane ili kukera, ukajua kabisa uchawa utakuwa tena sio kazi. Sasa hii ni moja kati ya taarifa pia ambayo ilisadikika kuwa Baba Levo huenda amemjibu Rayvanny kwa kile ambacho Rayvanny aliposti kuhusiana na kuumizwa na bifu ambazo zinaendelea ama ule utimu, na kudai kwamba ifike time labda wasanii waweze kuungana kwa manufaa ya game yetu na vitu kaa hizo. Hii ni mara baada ya kuzuka taarifa nyingi sana kuhusiana na show ya Diamond Platnumz nchini Marekani na kusadikika kuwa kuna figisu za msanii mwenza zilizopelekea show ile kuleta mtafaruku kwa namna moja ama nyingine. So Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram yeye akaposti akasema hatupaswi kushirikiana kwa sasa, acha vumbi isimame. Hii ilikuwa ni post, yani kwenye picha, alafu kwenye caption akasema acha kazi iendelee mpaka mkoyole dagaa. Watu wakasema jamaa kama vile anazingua hivi na ni kama design kama anamcrush hivi point ya Rayvanny kuhusiana na wasanii kuweza kushirikiana. So hii ilikuwa ni moja kati ya chapisho la Baba Levo ambalo jamaa ndo amelizungumzia hapo kwenye comments. Comments kadhaa za mwisho, kuna jamaa akasema tu ndo utakuwa unamwabudu au yeye hajaelewa kabisa. Mwanababu akadai kwamba huyu kesha kuwa kupe tena sio chawa. So comments nyingi sana sana sana, ambapo nilikwambia mwanzoni pia wazo la Baba Levo si wazo la kwanza kwa Mtanzania mmoja kuweza kuliwaza. Nope, limewahi kuwazwa pia na baadhi ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipendekeza hilo wazo la Diamond Platnumz kujengewa sanamu sehemu yoyote ambayo kila mmoja alikuwa anapendekeza kushow ile appreciation na kutambua mchango wake katika sanaa aliyoweza kuufanya. Pia maoni najua yapo na kila mmoja ana mtazamo wake katika hili. Baba Levo ukimchukulia alivyo, watu watasema anapalilia ugali wake, lakini we kama wewe, what's your take? Unadhani ni sahihi kwa hiki kufanyika? Na kama itafanyika basi ungependa ifanyikie wapi? Je, we kama wewe personally unaweza ukafanya ama unahisi nani ana deserve kufanyiwa hiki? Utatuachia maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii. Ila hiyo ndo taarifa bana, wana Kigamboni, anytime soon huenda mkashuhudia katika kile kiwanja cha Baba Levo basi, ama sehemu yote ambayo kuna wananchi wameanza kuongelea hapa, so huenda tukashuhudia bana Kigamboni ikawa mji wa kwanza kupata sanamu ya Diamond Platnumz. Kuna sanamu iliwahi kutoka ya Diamond, ilikuwa tu ni ya Kigoma au sehemu gani ile, by the way tunayo. Na chonde chonde Baba Levo, sio kutuletea sanamu kama hii, maana hii ilikuwa noma sana. Wakasema Diamond Platnumz amefanana na Sholo Mwamba. Wachonga masanamu wa Bongo, chonde chonde, hii tenda tuwape nje au maana hii ambayo iliwahi kunyanyuliwa ikimuonesha Diamond ilipata maoni mengi sana, watu wakawa wanamtag Sholo Mwamba. So I can't wait kuona sanamu yote ile ambayo itachongwa kuhusiana na msanii Diamond. Maoni yako CKS Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia asante kama producer the one and only anaitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates, kisanam sanam zaidi, au sio? Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.